Kwema?
Unauliza kwema? Unaona raha kuuliza kwema, si ndio?
Wewe umekuja kwangu salimia, afu unakuja yani unaemaema vipi umefukuzwa?
Nisikilize. Habari ya kusalimia haikuhusu. Shanielewa, nimesalimia wengi sana kwa njiani kutoka. Sasa naomba niulize kitu kimoja. Sawa? Habari ya kubadilisha nyumba imeanza lini?
Ratiba? Ratiba gani?
Mume wetu, sawa? Mimi najua wewe kwako nne, kwangu nne. Eh? Juzi kati ukajifanya unaumwa. Ukaniomba nikustiri, nikupe siku mbili nikuongezee, nimekuongezea zimekuwa sita. Lakini bwana yule akija kwangu yuko bwe.
Unazungumzia nini? Mbona sikuelewi?
Ni hivi, hanipi haki yangu ya ndoa. Nimekuja hapa nataka unieleze kuna nini. Wewe unachonitafuta mimi hasa ni nini?
Nisikilize wewe mwanamke, uwe mstaarabu. Umekuja kwangu. Yaani huwezi kunifanya kitu chochote kile ambacho unajua wewe. Umesikia?
Ehe.
Nisikilize. Hiyo unacholalamika wewe ndio ambacho kinanikuta mimi. Nikuulize wewe umemfanya nini mume wangu?
Unajua wewe naona unanisanifu. Mbona mimi nimetoka huko kwangu na kuja hapa kwako na kuja kuniambia habari gani? Eh?
Wewe usinikunye, nitakuumiza nakwambia, usiniumize wewe.
Em, sogea. Sikiliza. Sawa?
Shemeji, tatizo nini? Tatizo nini yani mpaka mlumbane makelele?
Hebu niachie wewe.
Tatizo nini kwani? Tatizo nini hapa kati?
Sikiliza shemeji. Sawa. Nimechoka. Nimetoka kwangu nimeamua nije hapa kwa sababu haiwezekani. Bibi huyu, sawa, anamfanya mwanaume wetu wa kwake yeye peke yake. Akija kwangu akiandoa sipati. Anapata yeye, mimi nakonda kila siku. Nimechoka, nimekuja hapa unielewe.
Wewe vipi nakwambia nitakuumiza wewe, koma.
Hayo sio mambo ya kugombana. Kwani mnagombania nini? Si yake?
Ndio, mimi sipati haki yangu naye hapati.
Mimi nilijua.
Ulijua nini?
Mimi nilijua yule jamaa kujifanya mgomba, kubeba mkungu wa ndizi, kubeba hawezi mpaka asaidiwe na mti. Kama mnataka haki, njooni kwangu, maana mmekuja kwa mtu mwenye CV zake. Huu msimu wa usajili.
Tuje
Kama sikiliza kwa huu msimu wa usajili. Kama Yanga hakueleweki, hamia Simba.
Unamaanisha nini?
Ukimaanisha nini?
Na sajili. Kwa nini mnataka nini?
Haki ya ndoa.
Tunataka haki yetu ya ndoa kwa mume wetu.
Haki ya ndoa ipo hapa.
Wewe unazungumzia haki ya ndoa vipi?
Sasa iko hapo vipi?
Mbona ueleweki?
Nyinyi sio watoto wadogo. Inajulikana kwamba mkiwa na mimi kila kitu fresh.
Wewe unaona unaongea tu ujinga. Yaani ueleweki naona unaongea, unaacha utusaidie tufanyaje? Naona kuja kuongea mambo yako.
Kama nilivyowaambia basi, tupiganie haki zetu wote wanadamu. Ndio.
Tena bora umefika.
Sogea. Naomba tueleze.
Tena bora umefika. Nataka utueleze kwa nini tupatie haki yetu. Huyu analalamika umpe haki yake ya ndoa na mimi ukija kwangu ndio yale unipatie haki yangu ya ndoa. Shida ni nini?
Ya kweli, kwa sababu mimi simwamini huyu. Wewe kila siku haki yangu ya ndoa unipi. Na huyu anasema umpi, sikuelewi. Tunaongea anashika simu. Mungu wangu.
Sasa wewe si umeamua kuniacha? Si umeamua kuniacha? Sasa nataka talaka yangu. Niandikie talaka yangu. Niandikie talaka yangu.
Nimekusikia vizuri eh? Umesema talaka.
Kama mlivyosikia, mimi mwenyewe nina mume wangu. Nina mume wangu mimi. Na mimi pia sipati haki ya ndoa. Mimi mwenyewe sipati haki ya ndoa. Kwa hapa cha msingi tuandamane ili tupate haki zetu za ndoa.
Ina maana mume wangu wewe bwabwa?
Bwabwa, mimi mpunga. Tena punga la nazi saba, punga original. Twendeni huku tukatafuta haki zetu za ndoa, tuandamane. Twendeni TAKUKURU. Mimi mwenyewe mume wangu kanitelekeza.
Sungu.
Usiache kusubscribe Cheni TV Online kutazama full episode ya Haki ya Ndoa.